Hizi ni picha mbalimbali ambazo zinamuonesha Zuchu akiwa amependeza kabisa siku ya jana, lakini picha hizi zimeleta gumzo kubwa sana. Watu wengi wameweza kuongea kimitazamo tofauti tofauti kupitia hizi picha za Zuchu. Kuna baadhi ya watu wanasema Zuchu amependeza sana na Zuchu kweli ana muonekano wa kistana. Sasa hivi kati ya wanawake ambao wanapendeza na wanawakilisha vizuri kabisa katika upande wa fashion Tanzania, na wanawake hao ni mastaa, basi Zuchu anakaa pale namba moja kabisa. Ndio maana sasa hivi warembo wengi hapa Tanzania wanaitwa wakina Zuchu, kwa sababu Zuchu amejitahidi sana katika swala zima la fashion. Sasa nguo ya jana ilikuwa ni nguo ya kijani na ilikuwa ni fupi kidogo, ni skin tight hizi, fupi kabisa, ambayo inamshape vizuri kabisa, umbo lake linaonekana vizuri kabisa. Sasa hapa ndipo ambapo shida ilipoanzia. Kuna comments mbalimbali, kuna mtu anasema kwamba umbo la Zuchu ni kama ngumi ya Mandonga. Hiyo ni comment ya kwanza ambayo imekuwa viral sana kupitia Instagram, lakini kuna baadhi ya watu wanasema jamani, Zuchu angejijua vizuri namna ambavyo anaonekana huku nyuma, basi ni vema tu angekuwa anavaa nguo ambazo zinamziba mwili wake wote, kwa sababu kwenye swala zima la umbo Zuchu ni kama hana kabisa. Huyu ni shabiki na mshauri Zuchu kwamba Zuchu, jitahidi sana next time ambapo ukiwa unajua kabisa unatoka nje na unaenda kuonekana vizuri kabisa hadharani, basi jitahidi kuvaa nguo ambayo inakuziba mwili wako wote. Hiyo ni comment nyingine ambayo inamshauri Zuchu kwamba fanya hivi na hivi. Lakini kuna kitu ambacho kimeonekana. Kuna huyu mwingine anasema Zuchu, kwa madoa ambayo ulionayo kwenye hapo chini miguuni na nini, ungekuwa unajitahidi sana kujiziba kwa sababu inakuwa haipendezi kujionesha hivyo na hayo madoa ambayo ulionayo. Lakini kuna mashabiki wengine wanasema jamani, msimuongelee sana Zuchu kuhusiana na madoa, hamwezi mkajua ni vitu gani ambavyo anakutana navyo katika maisha yake, labda aliugua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo si vizuri kumsema vibaya, kwa sababu unaweza kumsema vibaya lakini yeye ikawa ni jambo ambalo linaweza likamuumiza kwa namna moja au nyingine. Lakini kuna comments nyingi sana, na asilimia kubwa ya hizi comments ni watu wengi wanamshauri tu kwamba Zuchu, jamani, next time ukienda kwenye sherehe na vitu kama hivyo, jitahidi sana kuvaa nguo ambayo inakusitiri na unaziba sehemu kubwa ya mwili wako. Hizo ni comments mbalimbali, na nikaona kwa nini nikae nazo peke yangu. Nikaona ni vema nikusogezee na tuweze tukajadiliana vizuri kabisa kuhusiana na issue nzima iliyomkuta Zuchura Zuchu. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.